Kutokea hapa Jangwani, makao makuu ya Yanga, tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia jambo kubwa baada ya uzinduzi wa jezi mpya za kimataifa za Yanga. Unashuhudia hapa mashabiki wakiwa mashabiki lakini wafanyabiashara mbalimbali wakiwa wamepanga foleni kwa ajili ya kununua jezi hizo. Tuzungumze nao kwa namna ambavyo wameziona jezi, wanazizungumziaje? Kumbuka ni kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Vipi ndugu yangu? Uko vizuri?
Safi kabisa. Ah, tuko fresh sana.
Uzi umeuona?
Ah, uzi nimeona mkali sana.
Mkali sana.
Yaani uzi ukienda ukweni, yule alobakiwa anapewa na mwingine anyongeza. Yaani ukienda ukweni, baba mkwe akuulizi tena vipi? Ukimpelekea jezi atakwambia kama utataka kuongeza sema. Kwa uzi uliopo sasa hivi.
Ule mwingine si umeuona wapinzani wenu?
Astaghfirullah, yani ile pale kama kitenge, sio kanga, kitenge.
Kitenge gani bwana wewe, wakati wametoa jezi kali.
Yaani ile ukiangalia ile so jezi, kuna jezi na t-shirt. Ile t-shirt ambayo material yake kama kanga kanga kitenge kitenge hivi ndio ile pale. Uzi unauona kabisa ukiushika hivi unashikika. Ndio huu hapa tunaosubiri.
Sasa huo una tofauti gani na ule wa kijani wa kwenu wa nyumbani? Wa kwenye ligi.
Wapi? Ule.
Huu uliotoka leo na ule wa kwenye ligi tofauti.
Kuna tofauti mkubwa sana. Hebu jaribu kuichunguza.
Mdhamini au?
Jaribu kuchunguza. Sio mdhamini, jaribu kuchunguza material yaliyoko kwenye ile jezi ya ligi kuu na hii ya klabu bingwa. Jaribu kuchunguza. Wewe subiri ikitoka na mzigo naenda kuchukua. Naenda kuchukua 20 za kwa ajili ya wanachama wetu wa kule mtaani. Wameniagiza nije niwakilishe na chukue jezi niwapelekee. Sio uongo, sio maneno. Mzigo humu.
Jezi tu hiyo.
Jezi 20 tunasubiri hapo.
Bwana, ngoja niendelee kuzungumza na mashabiki wengine ambao wako hapa kwa ajili ya kuchukua jezi za leo. Mwananchi kwema? Mwananchi uko vizuri? Uko vizuri mwananchi?
Na maiki huko.
Zungumzia basi kuhusu jezi za leo.
Ah, niko vizuri, habari za leo?
Nzuri kabisa.
Ndio.
Umeziona jezi?
Ya, nimeiona jezi ya kijani.
Kijani.
Ndio.
Umeionaje?
Ipo vizuri.
Leo bwana mmezindua wote Kula na Doto. Umezionaje za wapinzani wenu?
Ah, na wao si haba, zinatosha, ni nzuri.
Lakini za kwenu unazizungumzaje ubora wake kwa namna ambavyo umeziona?
Siwezi nikazungumzia ubora kwa sababu bado matirio sijaishika, nimeiona tu kwa picha. Ningekuwa nimeshaishika ndo ningejua je matirio yake yapoje. Ndio.
Lakini mapema uko hapa upango kwenye foleni, maana unaamini kila ambacho kimetoka.
Naamini kwa sababu nipo kwa ajili ya kuisupport timu yangu, kwa hata ziwe na matirio mabaya nitazinunua tu.
Hii ni kwa ajili ya biashara ama unachukua tu za kwako mwenyewe?
Hapana, ya kwangu ya kuvaa.
Kwako mwenyewe.
Ndio.
Utachukua uzi gani sasa? Kwa ndio kijani inaondoka.
Kwa sababu amesema mwisho tatu ni zote tatu.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Sawa, bado tuko na mashabiki wa Yanga bwana. Kwema? Uko vizuri?
Kwema, habari? Niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda. Uzi umeuona?
Fresh fresh kabisa. Uzi nimeuona.
Ukoje?
Yaani wa moto sana yani.
Wa moto.
Wa moto vibaya mno.
Utaondoka na upi sasa?
Yani hapa nasubiria zote zitoke kwa sababu nyingine nimeshauona wa kijani nimeuona, nasubiria hiyo nyingine na hiyo nyingine tena zitoke. Afu tuone.
Kwa zikitoka ndio nachagua sasa.
Yaani tunajua hapa tunaondoka na zote
Au moja?
au mbili au tano. Kwa hiyo tunaondoka na zote.
Bwana, lakini kwa namna ambavyo umeuona tu kwenye picha ule, yani picha likoje?
Ni picha la kutisha. Yaani ni picha la kutisha. Sio yani hamna swali tena hapo. Yaani ni picha la kutisha.
Mmewapiga chini au wamewapiga?
Yaani tumeshawapiga chini. Kwenye jezi tumewacha mbali.
Umewacha mbali.
Jezi 50,000 na 45,000 ni mbali mbali kabisa.
Si 5,000 tu.
5,000 unaiona ndogo, dondosha hapo kama itabaki. Nusu saa tu haipo hapo. Yaani dakika mbili haipo hapo.
Kwamba kutofautiana bei ile ndio kwamba quality iko juu sana.
Yaani hapo quality tumewazidi, alafu na design tumewazidi. Unaona kila kitu tumewazidi. Unaona? Kwa hiyo hapo sisi tusubirie tu hapa sasa mtaani ni mambo ya kutambiana.
Kwema mwananchi.
Saa 8. Niambie.
Nakuona upo nao ule wa msimu uliopita.
Kama kawaida, kama kawaida.
Umekuja kuchukua mwingine.
Kama kawaida. Zote tatu.
Unazizungumziaje? Zote tatu.
Hatukoseagi.
Hizo ni za kwako tu mwenyewe.
Za kwangu, za kwangu.
Sio za biashara.
Mimi za kwangu za kuvaa.
Tuambie kwa namna ambavyo umewashuhudia wapinzani wenu na wenyewe wamezindua leo. Umewapiga chini?
Hawajawahi kutengeneza jezi mzuri. Kwenye jezi hawajatusogelea bado.
Labda kwenye nini wamewasogelea?
Labda kwenye maneno, maneno ndo mengi kuliko vitu vingine.
Ila vitu vingine wanawazi.
Maneno sawa, lakini watu wache.
Kwenye jezi wawaachie. Sawa, baada ya kuziona sasa nadhani umezitazama kwenye picha bado hujaziona live.
Njano ndo njano nimeipenda zaidi.
Umeipenda zaidi. Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Angalia uzi mama, umeona uzi huo?
Bwana wewe.
Umemwona hata mtoto Jobu alipotoka hapa. Hiyo ni away.
Wewe unachukua ipi sasa?
Uzi huu hapa mimi nachukua zote tatu. Hizi hapa nachukua tatu hizi.
Wewe mnasubiri kwa wewe.
Huu si uzi wa kutokea mama huu. Huu wa kutokea huu.
Wewe unaenda nao wapi?
Nikija kwenu sipati mke huu. Nikija kwenu amnipe mke.
Bwana na jezi tena vipi?
Hii Mama, hii sasa si mahari inatosha hii.
Mahari inatosha hii.
Chama na kumbe chama na miaka 12. Kumbe chama na miaka 12.
Kwanza.
We mama.
Msubiri
Kama hujaolewa unaolewa kwa hii njano hii. Kama hujaolewa unaolewa.
Msubiri waanze ndio mmalize.
Kuna watu wanafanya kuiga. Tumetangaza tunazindua jezi tarehe 20, hatukutaja muda. Wakakurupuka walikotoka, unajua sura tunazindua jezi ya Mwajuma Juma ngapi? Jumatano tarehe 20 saa 4. Alafu wanaume tukatulia, tukaposti tu. Tarehe 20 mwananchi kuwa tayari. Imefika asubuhi leo tukamwambia saa 6 mwananchi anafanya jambo lake. Umeona? Kazi mbili hizi. Dada umeolewa? Kama hujaolewa ukivaa hii jezi, wewe tayari umepata. Sikia, wewe tulia uone mauzo.
Embu angalia hapa, mimi nakuonyesha hii hapa. Yanga, si ndio? Jezi waliozindua.
Umeifollow kabisa Yanga yako.
Sasa si timu yangu hii mama.
Twende.
Embu angalia jezi hapa.
Huyo ni nani Odiki huyo?
Huyu walisema huyu yule walisema ni kijana mfupi hawezi kuwa beki.
Beki mfupi.
Na ndo beki bora kwa sasa hivi Afrika. Si ndio? Huyu Dickson Job, si ndio? Miaka 18 huyu.
Sasa kama ivaa bwana.
Baba wewe. Jana umeona amevaa kitambaa mkononi mama, hujamuona jana?
Nimemuona bwana.
Zimbabwe pale, si ndio? Hii hapa hivi itabidi nichukue sasa tatu hizi jezi kwa heshima.
Hapa ya kuanza nayo sasa labda kuvaa.
Hii hapa. Navalia hapa hapa.
Njano hii.
Hii mimi navalia hapa hapa. Na naitakiwa ni print hapa hapa.
Umesikia bei lakini?
Hata uze 200,000.
Utachukua.
Wanataka hata uze hata 200,000. Wewe umeona ni jezi? Hii ni jezi. Na so ipi hiyo?
Kwani zile nyingine ni
Yale matambala.
Nini? Nani wewe mwingine unamsemea?
Kule Wamezindua.
Nani? Kazindua nini?
Nani?
Nani huyo?
Jezi za kimataifa.
Jezi gani?
Amevalishwa.
Kimataifa.
Umeiona lakini?
Jezi na matambala.
Nimeiona ndio.
Umeiona?
Modo ni mwanamke peke yake ana mzigo.
Ipoje? Yaani umeiangaliaje? Jezi amezindua nani? Kazindua nani?
Jezi amezinduliwa kama malaika peke yake. Jezi za wachezaji angalia wanavaa wachezaji.
Yupi huyo?
Jezi za wachezaji wanavaa wachezaji.
Mbona sijamjua?
Ikiwa Simba.
Yupi?
Watakuwa uwanjani wataingia warembo.
Yupi? Mimi sijaona.
Uwanjani wataingia warembo. Uwanjani wanaingia wachezaji, lazima jezi zitambulishwe kwa wachezaji.
Hivi wewe
Wachezaji ndio wanatambulisha jezi, wanavaa jezi. Angalia timu klabu bora barani Afrika ndio inatambulisha jezi. Wanavaa wachezaji, wanatambulisha warembo, wanavaa jezi. Warembo ndio wanaingia uwanjani. Angalia jezi hizi. Unaona hizi hela? Mke wangu ameniambia leo nisirudi bila kumchukulia hii jezi mpya ya Yanga. Unaona hizi hela?
Kwa hiyo hapo ndugu yangu
Nachukua za kwangu mimi zote, namchukulia mke wangu.
Sasa umeona jezi hapo, tumeona ya kijani, tumeona
Nachukua zote, rangi zote nachukua mbili mbili.
Bado moja ziko tumeiweka kwanza.
Ona hasira. Angalia hata 50,000.
Siwezi kuangalia 50,000, ni mimi naangalia timu yangu na mke wangu ndo kaniambia nirudi zao. Kumbe 50,000.
Hem, nenda mfuata Alikamwe pale.
Mwambie ongezee kidogo bei.
Mwambie bana bado.
Ongezee bei.
Ongezee bei.
Sheria ngowi hata heshima yake.
Laki na nusu.
Hii jezi haiwezi kuuzwa kwa 50,000.
Bwana wananchi na vibunda vyao bwana, wakiwa wanaenda kuchukua jezi. Wewe ni kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya Kwako.
Kwa ajili ya kwangu mwenyewe. Yangu pamoja na mke wangu.
Jua hili ndugu yangu umeona?
Jua mvua hii.
Yes, kwa sababu unajua ukikipenda kitu lazima ukubaliane na kila hali. Ya kwa hiyo tumekubaliana tujua litupige mpaka saa ngapi, hapa hatoki mtu. Nimekuja kufuata uzi wangu wa klabu yangu pendwa, na jinsi nilivyouona kikweli huo utakuwa ni mtoko wangu tu wa wiki nzima. Yaani wiki nzima nitavaa jezi ya Yanga tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeona jezi, nimeiangalia kwa macho yangu, naona itakuwa yani kali sana.
Wewe unachukua ngapi?
Hapa nataka nichukue mbili.
Mbili.
Kwa Moja, no, zote za njano.
Ipi na ipi? Njano.
Yes.
Mbili zote za njano.
Zote. Kwa sababu Moja ya kwangu, moja ya mke wangu.
Moja ya nani? Aha. Na mama watoto mkapige picha pamoja.
Nikimaliza hapa Naenda kuprint majina kabisa.
Unaandikaje mke wangu?
Sasa no. Kila mtu andika jina lake.
Kila utaka mwenyewe.
Yes.
Au mpangi.
Si mpangii. Kwa hiyo mimi kama mimi naandika
Tarehe 26 pale mna jambo.
Naachaje? Nimeweza kununua jezi, nitashindwa kiingilio cha kwenda kununua, kulipia kwenda kuangalia na fedhea kabisa kama nitashindwa kwenda uwanja wa Mkapa.
Bwana nikushukuru sana.
Nashukuru sana.